Anza alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad, amma ba'd. Faqad tasallamna min akhina almuslimi su'alan yaqulu fi su'ali: qad waqa'a almutarahatu fi hadhihi alayyam حول قضية ولاية المرأة ولاية عامة بزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. فالتجأت إلى فضيلتكم سائلا: هل هذا الحديث صحيح؟ وما هو قول العلماء في هذا الأمر الشهير؟ Hilo ni swali. Namna lilivyopokewa ni kwamba tumepokea kutoka kwa ndugu yetu Muislamu swali. Anasema katika swali lake, kumetoka kutupiana maneno ndani ya siku hizi tulizonazo dhidi ya kadhia ya kutawala mwanamke, utawala ambao unaenea kwenye vitu vingi, kwa mfano kama vile kutawalia nchi, kutawalia mkoa, kutawalia, kutawalia, kutawalia. Matupiano ya maneno hayo yamesababishwa na madai yao kupitia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, kwamba hawatofaulu watu ambao jambo lao wamelitegemeza litawaliwe na mwanamke. Bwana mkubwa huyo anasema, nikategemea nikaja moja kwa moja mpaka kwa mtukufu wenu kuja kuuliza, je, hadithi hii inayotumiwa huko mitaani kwetu ni sahihi? Na je, ni ipi kauli ya wanawazuoni kuhusu jambo hili ambalo siku hizi limeenea kwamba mwanamke hawezi kutawala kupitia hadithi hiyo? Aljawab: hadha alhadithu sahihun la raiba fihi. Cha kwanza, hadithi hii ni sahihi, hapana shaka ndani yake, na inapatikana katika Sahihi Bukhari namba 4425. Waqad nassa al-ulamau ala anna hadha al-haditha laysa amman ala kulli imra'a. Wametinda wanawazuoni kwamba hadithi hii haiwaenei wanawake wote. Falnabtadi bima qalahu al-allama ad-Doktor Yusuf al-Qaradawi. Hebu tuanzie kwanza na aliyoyasema al-allama Dr. Yusuf al-Qaradawi. Fa innahu qala: hal yu'khadhu hadha al-hadithu ala umumihi au yuqafu bihi 'inda sababi wurudihi? Wa dhalika lamma mata imrator a'ni Kisra malik al-Furs wa hakamu bintahu allati laysa laha ilmun wala hikmatun wala itqanun wala qudratun ala idarati shu'uni ad-dawla. Anatuuliza Dr. Yusuf al-Qaradawi, je, itachukuliwa hadithi hii juu ya uamu wake kama Mtume alivyosema watu waliomtawalisha mwanamke hawatofaulu, tuchukue hivyo hivyo kwamba ni mwanamke yoyote, au watu watasubiri kwanza kujua sababu ya kuja hadithi hii halafu ndio waitumie? Jawabu hapa hakutuwekea, lakini tutalikuta huko mbele inshallah. Sababu yenyewe ya kupatikana hadithi hii ni kwamba bwana Emperatore alipokufa yule Kisra ambaye ni mfalme wa Iran, alipokufa tu Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari hiyo kwamba huko Fursi huko kumetokea hayo, akazungumza maneno hayo. Je, tuichukue hadithi juu ya uamu wake au twende kwenye sababu ya kupatikana kwa hadithi hii? Asema fala haraja bitawliyati almar'a wilayatan udhma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min al-ilmi wal-hikmati wal-itqan ala tawliyati shu'uni imarati ad-dawla. Hapana ubaya wowote kutawalia mwanamke utawala ambao ni mkubwa ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, hikma, kuendesha mambo vizuri, pia kutawalia mambo ya kuamirisha dola au kusimamisha dola. Wala nat'anu ala almar'ati almashghulati bilumuma min tarbiyati alawlad wa shu'uni albayt bilibti'adi an umuri siyasiyya walidariya wa halumma jara. Pia hatutii ila yoyote kwa mwanamke ambaye ni mwenye kushughulishwa na umama kule nyumbani kwake kutokana na kulea watoto pia na mambo ya pale nyumbani. Hatutotia ila yeye kukaa mbali na mambo ya kisiasa na mambo ya kujenga nchi. Ndivyo inavyotakiwa hasa, akiwa anashughulishwa na mambo ya umama, anashughulishwa na mambo ya nyumba, asijishughulishe sana na mambo ya kisiasa wala mambo ya kujenga nchi. Amma almar'atu allati laysa laha a'ba'u tarbiya wa 'indaha min al-faraghi wal-fadli wal-quwwati wal-'ilmi wal-dhaka ma yumkinu an tashtagila biha fi 'amalin 'am, fama alladhi yamna'uha min al-intikhabi wal-ishtighali bihadha al-'amal al-'am. Ama yule mwanamke ambaye hana yeye tabu ya ulezi na ana yeye nafasi, pia akiangaliwa ni mbora zaidi kuliko huyo mwanaume anayeshindania nafasi hiyo, lakini pia anayo ilmu na werevu kiasi ambacho anaweza yeye kushughulika na mambo ambayo ni ya utawala wa watu wote. Sasa ni kipi ambacho kitazuia yeye kuteuliwa na kushughulika na mambo hayo ambayo ni ya kutawalia watu wote? Jawabu ni kwamba hakuna cha kuzuia. Waman istadalla ala alman'i biqawlihi ta'ala waqarna fi buyutikum, ambaye atatoa dalili kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka liliyoko katika Sura Al-Ahzab aya ya 33 linalosomeka waqarna fi buyutikum, kwamba wanaambiwa wanawake tulizaneni majumbani mwenu, sitoke toke nje, mambo mengine hayawahusu. Mtu akichukulia, akitoa dalili kupitia aya hiyo kwamba mwanamke hawezi kunyang'anyia nafasi za uongozi huku nje, fa inna nunabihuhu biqaulina, sisi huyo tutamzindusha kwa neno letu, minal ma'lumi alladhi la yunazi'u fihi ahadun anna hadhihi al-aya khitabun linisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Hicho ndio tutakachomwambia kwamba inavyojulikana na watu wote, watu wa kiilmu, ni kwamba aya hii walikuwa wanasemeshwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walihadha ajaza almuslimuna min ghairi nakirin lilmar'a fi zamanina, ajaza almuslimuna min ghairi nakiri lilmar'ati fi zamanina hadha an takhruja muallimatan au tabibatan au mumridatan au ghaira dhalik min al-a'mal al-mashru'a. Kwa sababu hiyo basi wamejuzisha Waislamu basi na pingamizi yoyote kwa mwanamke katika zama zetu hizi, kwamba mwanamke anaweza akatoka hali ya kuwa ni mwenye kufanya kazi ya ualimu, kazi ya udaktari, kazi ya unesi na zisizokuwa hizo katika zile kazi ambazo kisheria zinafaa. Kwa hiyo tuchukue kwanza kipande cha kwamba aya hiyo Waliambiwa wake wa Mtume. Alafu tuangalie na wake wa Mtume nao walilifanyia kazi vipi hilo. Thumma inna hadhihi al-aya lam tamna umma al-mu'minina afqaha nisa'i al-alam Aisha radhiyallahu anha an takhruja wa tusafira ila al-Basra ala ra'si jayshin fihi kathirun min al-ashab wa fihi wa qad walla sayyiduna Umar ibn al-Khattab الشفاء بنت عبد الله العدوية على السوق تحتسب وتراقب وهو ضرب من الولاية العامة. Alitawalisha Sayyidina Umar bin al-Khattab kumtawalisha Ashifa binti Abdullah al-Adawiya juu ya mambo ya soko, kwamba atawalie pale sokoni mambo ya uhasibu, mahesabu yote yako chini yake, lakini pia mpangilio wa soko namna litakavyokwenda, mambo yote yatakuwa yako chini yake, na kila atakayekuja kuingia sokoni akifika pale na shughuli za kisoko ajue mkubwa ni huyo Shifa. Na hiyo ni namna katika kutawalia ambako ni kutawalia kiujumla au kutawalia jambo la watu wengi. Wa bidhaa fala mani'a bitawliyati imra'atin wilayatan udhma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min al-ilmi wal malaka wal jaraa. Kwa sababu hii basi kwamba hapana kizuizi cha kutawala mwanamke kutawalia huo utawala ambao ni wa watu wote, ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, kipaji pamoja na ujasiri. Akikamilisha hivyo tayari anakuwa ameshatimiza yale yanayomfanya anaweza kutawala. Na hayo tunashuhudia kwa mama yetu kwamba yuko nayo. Faqad qala al-allamatu Sheikh Muhammad al-Ghazali inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qaraa ala an-nas fi Makkah surat an-Naml wa qassa alayhim fi hadhihi as-sura qiswata ammatina Bilqisa malikati Saba allati qadat qaumaha ila al-falah wal aman bihikmatiha wa dhakaiha haythu qala qaumuha nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid fal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Na hakika amesema al-Allama Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, ambaye ni hujjatul Islam kwetu sisi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma wakati alipokuwa Maka, kuwasomea watu wa Maka, ikiwa na maana iliteremka Maka hiyo aliyoisoma, aliwasomea Suratun Naml na akawaelezea ndani ya sura hiyo kisa cha shangazi yetu Bilqis ambaye ni malkia wa mji wa Saba kule Yemen, malkia ambaye aliwaongoza jamaa zake kwenye ufaulu pia kwenye usalama. Sasa baada ya Nabii Suleiman alayhi salam alipomuoa yule Bilqis, je, Nabii Suleiman ndiye aliyekuwa mfalme wa Saba au ni yule yule mwanamke Bilqis ndio aliyekuwa malkia kule Saba? Faljawabu an hadha anna Bilqisa hiya allati kanat malikata Saba. Jawabu ya swali hili ni kwamba Bilqis yeye ndo aliyekuwa malkia au mfalme wa Saba, la Suleiman, sio Nabii Suleiman. Maa annaha qad sarat zawjatahu, pamoja na kwamba Bilqis ameshakuwa ni mke wa Nabii Suleiman, lakini hakumchukulia madaraka yake, alimwacha kule kule, kuonyesha kwamba wewe waweza kuongoza. Kwa kuwa waweza kuongoza, uongozi ule ni wako na huo wangu ni wangu. Twapata hapo kwamba kumbe anayeweza kuongoza katika wanawake anapewa kuongoza, asiyeweza kuongoza hapewi kuongoza. Na lau angekuwa yule hawezi kuongoza, angenyang'anywa na Nabii Suleimani yale madaraka. Wakadhaa, sio sababu hiyo tu inayotufanya hiyo hadithi tusiitafsiri kwa uamu, Alikuwa akipitisha hukumu juu yao kwa uadilifu zaidi wa zile hukumu zilizokuwepo kipindi hicho, lakini pia akatumika kwa hikima na kwa uongofu uzuri zaidi ya vile ambavyo walikuwa wakitumika viongozi wengine.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.